Mwenye haki ni yule afanyaye jambo limfae mtu mwingine.
The righteous one, there's someone who does something to benefit someone else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anafanya jambo limfae mtu mwingine,
He does something to benefit someone else.
apone mtu mwingine.
Someone else to be healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ndiye anahesabiwa haki huyo.
That is the one who will be justified.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeona mtu mwenzako anaenda zungu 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 zungu, mambo yasiyoeleweka, alafu unakuwa tayari kuchukua hata siku nzima au siku mbili
You see someone just crooked in ways. Then you're ready to take even the whole day or 2 days to cry for the sake of that person.
kulia kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atakapomregesha huyo mtu, wewe anakupa thawabu.
Whenever God brings back that person, He'll give you a reward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amemrudisha kwa maombi yako, wewe unapewa thawabu.
He has brought him back to church. By your prayers, you are given a reward.
Maana Yesu alisema chukulianeni mizigo.
Because Jesus said, you bear with each other.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamwona ni ndugu yako huyo alikuwa vizuri venyewe, lakini ukimwangalia ameshika barabara isiyoeleweka.
There's someone here who was very good. But when you look at him at the moment, he is totally out of the track.
Badala ya kumhukumu na kumchukia, unatakiwa kuwa na kazi kwake.
Instead of judging him and hating him, you ought to have a task with you.
Ndivyo Mungu anataka.
That is how God wants you to be.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujitoe wewe, uwe na njaa wewe, Mungu amregeshe huyu katika njia.
You devote yourself and be hungry yourself, God to bring back this person to the track.
Na kisha kumregesha katika njia, wewe unapewa thawabu.
Once God brings him back to the track, you are given a reward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana umechukua mzigo wake yule, alikuwa hawezi kuubeba,
Because you've taken his burden. He could not be able to carry it forward.
ukamsaidia, ukaubeba wewe.
Then you helped him and you prayed for him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukamregesha kwa Mungu, Mungu anakupa thawabu.
And brought him back to God. God will give you a reward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unamchukia,
But you hate him now.
unamhukumu, unamnena maneno mengi.
You are judging him. You speak all kind of ill upon him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo hata haina maana yoyote.
That is totally worthless and useless.
Haleluya.
Hallelujah.
Haina maana yoyote.
It doesn't mean anything at all.
Lakini kama umeona huyu mwenzangu hakuwa hivi,
But if you see your fellow here, he was not this way. No.
mwendo wake ulikuwa mzuri, amegeuzwa na nini?
His conduct was very nice. What has changed him?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Badala ya kumwambia
Instead of telling him,
unaanza kazi, unachukua mzigo.
you start this assignment. You take a burden.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakataa kula, unakataa kunywa mpaka jioni, mpaka hata asubuhi, unamwombea yeye, Mungu amgeuze, amregeshe katika njia.
You refuse to eat. You deny yourself water to the evening, even to the following morning. Praying for this person here. God to change this person and bring him back to the track.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtu atakapogeuzwa arudishwe katika njia yako, wewe ni thawabu,
When this person will be reformed and be brought back to the track, what belongs to you is a reward.
unapewa thawabu, maana umetenda haki, unahesabiwa mwenye haki.
You'll be given the reward. Because you've done what is right for you. You'll be justified that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.